Simulizi yetu inaanzia nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam katika viunga vya Temeke, katika eneo maarufu sana ambalo hili linakwenda kwa jina la Tandika kwa Chachacha. Wakina dada ambao wanatumia miili yao ili kujipatia riziki zao walikuwa wamekusanyika kuweka kundi moja karibu na chumba cha mwenzao mmoja. Walikuwa na idadi isiyopungua kama watu 10 hivi. Baadhi yao walikuwa wamevaa magauni ya mipira yaliyoishia juu ya mapaja yao, na huku wengine walikuwa na vipensi pamoja na bra kwa juu tu. Kuna jambo alikuwa anaonekana kulisikiliza kwa makini kweli kweli kutoka kwa mwenzao ambaye yeye alikuwa katikati ya mekalia stuli fupi na huku alikuwa amemzunguka. Ndio hivyo jamani. Yaani mkanda huu mmoja tu mbona uona dharau malaya wote hapa? Unaweza kulipa kodi wote hapa. Alichombeza vile na huku alikuwa anachezea chezea simu yake na kisha kusababisha wenzake wangu wa vicheko, vile vicheko vya kutamani kuendelea tu kumsikiliza mtu huyo. Sasa wewe Asimwe wewe. Mmoja kati yao ambaye alikuwa amesimama pia akaita vile, na huku alikuwa anaupenyeza penyeza mkono wake kumgusa yule binti wa katikati yao kwenye stuli. Aliendelea tu kuzungumza mara baada ya kuipata nafasi ya kufanya hivyo. Mimi nilikuwa napenda kuuliza swali, kwani si wanafanya kama hivi ambavyo tunafanya huku ama wenyewe wanakupindua pindua ovyo ovyo tu? Aliuliza pale swali hilo kwa sauti yake iliyokuwa na toni ya kihaya hivi. Swali hilo likasababisha wenzake waangue vicheko. Vilikuwa ni vicheko ambavyo viliofanya wengine watoke hapo na kwenda kuchekea pembeni kabla ya kujirudisha tena kuendelea kumsikiliza Asimwe. Ni vile vile tu kama ambavyo tunafanya sisi. Sema kule hamna kutumia kinga kama huku. Kule ni kavu kavu, lakini sasa. Lakini sasa. Hapa naomba mnisikilize vizuri kwanza jamani. Mzungumzaji huyu ambaye jina lake limetambulika kama Asimwe alikuwa anazungumza vile kwa toni yake ambayo ndani yake ilikuwa usukuma sio usukuma, uhaya sio uhaya. Wote walitega masikio kuweza kumsikiliza tu huyu Asimwe. Aliendelea tu kuzungumza na huku alikuwa anaacha simu yake juu ya mapaja yake aliyokuwa kwenye sketi fupi. Kule sasa kuna kupima HIV. Kwa hivyo kama unajijua kwamba ni wakubwa ya mbaazi, wala kule kukuhusu kabisa. Sijui umenielewa hapo. Sasa ukimwi tu utolewe wapi jamani kwenye hayo mamipira? Usiseme hivyo kwa wewe. Mbona humo kuna watu ambao wanao? Sema kama wewe hauna ndio ushukuru Mungu. Ehe, ndio hivyo sasa. Kwa hivyo mnasemaje? Ni muunganishe huko ama namna gani? Ngoja kwanza Asimwe. Mimi ndio nimefika hapa, sielewi kabisa mnazungumza kitu gani. Hebu naomba nieleweshe basi na mimi. Binti mwingine ambaye huyu alifika hapo na kisha kukuta story ipo katikati, alizungumza pale kumwelekezea huyu Asimwe ambaye ndiye alikuwa na mzungumzaji mkuu. Naye alikuwa na rafudhi fulani hivi ya Kihaya ambayo kwake haikuwa imeiva sana kama wenzake. Hii inanipatia shida kusema kwamba wadada wa mahali hapo wote walikuwa ni Wahaya. Sijui, lakini bado utafiti wangu unaendelea na hujatimia. Ukitimia nitalitolea maelezo hilo la wadada wa Kihaya kuhusika mahali hapo. Hii na nyinyi mlikuwa wapi sasa wakati nilipokuwa nawaita wenzenu kusudi niwaambie? Zungumza bwana na wewe Asimwe. Kwanza kugongo na watu wenye vitambi tu, basi umekuwa na vijidharau mwenyewe. Asimwe akachukia mara baada ya kuambiwa vile. Alimtazama kwa hasira kweli kweli ule dada kabla ya kumweleza kwamba hawezi kurudia. Si ndo majibizano yakaanza pale. Yalikuwa na majibizano makali kweli kweli kutoka kwa binti huyo kwenda kwa Asimwe. Wenzao walijitahidi sana kuwapoza, lakini majibizano hayakuchukua muda mfupi. Kila mmoja alikuwa anamtuhumu mwenzake kwamba alikuwa anajisikia. Japo wote walikuwa wanauza miili yao, lakini neno malaya halikuwa katika kabisa katika vinywa vyao. Wakati huo wote walikuwa wanarushiana maneno tu hadi wanakuja kupoa. Asimwe alikuwa amejazwa upepo balaa. Alijinyanyua na kisha kuondoka zake bila hata kufika mwafaka wa yale ambayo alikuwa akimsikiliza hapo awali. Simulizi hii fupi inaitwa Mtandao wa Ngono Chafu. Mwanadada Asimwe ni mmoja kati ya wanadada wanaoendesha maisha yao kwa kipato ambacho hiki kinatokana na biashara haramu ya kuuza mwili wake. Ni mzaliwa wa mkoa wa Kagera katika wilaya ya Misenyi, kata ya Bugorora na kijiji cha Buchurago. Mara baada ya kushindwa kuendelea na elimu ya msingi kutokana na wazazi wake kutokuwa na kipato cha kutosha kufanya hivyo, ndipo sasa ndugu yake wa ukoo ambaye alikuwa anaishi Dar es Salaam alimchukua Asimwe kwa lengo la kumsaidia kazi za nyumbani, safari ambayo ilikuwa ni mwanzo wa kuiendea biashara yake haramu ya kuuza mwili wake. Alifika Dar es Salaam, lakini ilikuwa na tofauti na matarajio yake. Huyo ndugu yake hakuwa na kazi nyingine zaidi ya kuuza mwili tu. Kwa wakati ule sasa kituo chake kilikuwa ni kwa Sokota jijini Dar es Salaam. Asimwe alikabidhiwa mikoba hiyo, lakini alishindwa kabisa na kutamani kurudi nyumbani kwao. Hakuwa na nauli ya kufanya hivyo. Alijaribu sana kugomea biashara hiyo, lakini baadaye ilibidi tu ajiingize, kwa sababu kuna muda alikuwa ananyimwa kabisa hata chakula, Na kuambiwa kwamba tafute pesa kwa namna ambayo alikuwa anaifahamu mwenyewe. Ndipo sasa Asimwe alipoingia rasmi kabisa katika biashara hiyo. Alianzia kwa sokota. Alipopata uzoefu kidogo na kuweza kumudu biashara yeye mwenyewe, akaamua kuhamia Kimboka. Huko sasa alifanya kazi ya kuuza mwili wake kwa muda wa mwaka mmoja, ambapo alipata sasa uwezo wa kupanga chumba chake na kujihudumia mwenyewe. Chumba chake cha kwanza alipanga pale Buguruni Marapa makaburini kwa chini kidogo karibu na kijimto. Chumba hicho kikampa hata ule unafuu wa kuleta wanaume humo humo ndani na kuzikamatia zile pesa zao ambazo hizi wangelipia huduma ya kwenda gesti, lakini alikuwa akiwapigia hesabu moja kwa moja kwenye pesa zake za show. Miezi michache baadaye sasa alipata kiwanja kingine maeneo ya Jimkana, huku alipiga pesa nyingi kwelikweli, lakini alishindwa kuendelea kwa sababu alikuwa anakimbizwa sana na askari. Asimwe akarudi tena Temeke ambako alitoa Sudani. Sasa alipata chumba maeneo hayo ya Sudani. Chumba hicho hicho alikuwa akilala na hicho hicho pia alikuwa anafanya biashara zake. Huko hakudumu sana hadi alipopata nafasi maeneo hayo ya kwa Chachacha. Sasa biashara yake ilikuwa hapo kwa Chachacha, lakini makazi yake yalikuwa ni maeneo ya Davis Corner, ambapo ndipo alikuwa amepanga chumba chake kimoja. Mapito yake yote alikuwa akiyapita bila hata kuwa na mahusiano na yule ambaye alikuwa amemtoa kijijini. Alikuwa ametokea kumchukia mno kwa sababu yeye ndiye aliyemfanya aingie kwenye biashara hiyo mbaya ya kuuza mwili wake, wakati tayari ameshakuwa mzoefu katika eneo hilo. Kama kawaida ya eneo hilo, huketi nje ya mlango wa chumba cha mhusika wakiwa katika mikao ya sarasara, ili kusudi yoyote atakayepita, kwa sababu ni karibu kabisa na barabara, aingie ndani ya yoyote atakayekuwa na mtamani. Asimwe na yeye akiwa nje ya mlango wa chumba chake ulio wazi kabisa, basi mwanaume fulani hivi mfupi mnene mwenye kitambi haswa, na huku alikuwa na mavazi aliyokuwa amechomekelea kwa chini na kiatu cha mchongoko, alizama ndani ya chumba chake. Asimwe alikuwa amevalia gauni fupi ambalo hili lilikuwa linaishia juu ya mapaja yake, ambapo hapo awali ilisababisha kitumbua chake kisichofunikwa na chochote kionekane. Akajinyanyua tayari kwa kuzama ndani. Angalia tu, usio umetuletea maaskari, maana uvaaji huo. Wenzake walimtahadharisha vile Asimwe. Asimwe aliisha kucheka tu na alikuwa ananyanyua stori ambayo alikuwa amekalia na kuzama nayo ndani. Alifungua mlango na kisha akaiweka chini stori hiyo. Aligeuka na kisha kumwendea jamaa ambaye huyu alikuwa tayari ameshaketi kwenye kitanda kidogo ndani ya chumba hicho cha Asimwe. Mambo vipi mrembo? Jamaa alichombeza vile na huku mkono wake alikuwa anatoa ndani ya sketi kwenye makalio ya Asimwe ambaye huyu alikuwa ameinama tu kwenye drawer ambayo ilikuwa imeungana na kitanda hicho. Asimwe aliinuka na huku alikuwa anatabasamu na huku mkono wake akiwa na pakti ya kinga. Akamsogelea yule mwanaume na kisha kusimama tu mbele yake. Vipi, mbona sasa uchojwe suruali yako? Aliuliza vile Asimwe na huku alikuwa anamtazama yule mwanaume, na ilikuwa na mara baada ya kumwona kwamba alikuwa hajishughulishi na chochote zaidi ya kumkodolea macho tu. Hebu kaa hapa kwanza, alizungumza vile huyo mwanaume na huku alikuwa anamshika mkono na kumvutia kitandani. Asimwe aliketi. Kwa hadhi yangu niliona kweli naweza nikakufanyia humo ndani. Ama umenitazama vibaya mrembo? Kwa hivyo sasa ulikuwa unasemaje? Mimi nataka namba zako, si unakodika pia? Ni pesa yako tu. Kiasi gani? Unataka masaa mangapi? Nataka kuanzia saa 10 hivi mpaka saa 2 za usiku. Hapo itakuwa 50,000. Nipe nambari zako. Unanihitaji kwa lini kwani? Aliuliza pale Asimwe na kwa alikuwa anatoa simu yake mfukoni. Nakuhitaji leo hii hii. Kifuko changu kimejaa, nadhani nitaweza kusubiria hadi kesho. Asimwe aliisha kucheka tu na kwa alikuwa anatoa simu yake kutafuta namba zake. Alifanikiwa kumpatia namba jamaa akaondoka zake bila kufanya chochote kile. Baadaye sasa Asimwe akiwa yupo kitandani ndani ya chumba chake akigawa utamu kwa kidume ambacho kilikuwa kimelipia gharama ya shilingi 3,000 ya Kitanzania, simu yake iliyokuwa maeneo ya karibu na kichwa chake ilianza kuita. Alipoinyakua na kisha kuitazama, alikutana na namba nyingine kabisa. Alipoiona tu nambari ile, hisia zake zilimpeleka kwamba ni yule mwanaume ambaye alikuwa ameshukua nambari yake. Huku akiwa ameshikilia tu akaelekezea macho yake kwa yule kidume ambaye huyu alikuwa anahangaika mwenyewe kutoa mzigo wake. Haujamaliza tu? Bado. Jamaa alijibu vile kwa tabu na huku alikuwa anapumua juu juu tu. Mbona sasa imelegea? Unaunganisha eh? Bado bwana. Hebu tuone. Alizungumza pale Asimwe na huku alikuwa anamsukuma kwa mkono wake huyo mwanaume uliotoa kifuani mwake, sambamba na kujiinua pale kitandani ambapo alikuwa amelala. Jamaa alichomoa mzigo wake. Muone kwanza. Nitakulipisha pesa ya mishindo miwili, Alizungumza pale Asiimwe na huku alikuwa anaonekana kwamba alikuwa amekereka na huku alikuwa anajiweka sawa pale kitandani kwa kuishushia chini gauni yake ambayo hii alikuwa amekudulia kwa juu wakati akimpatia jamaa nafasi ya kuhondomola. Asiimwe alipokea ile simu na huku alikuwa anamtupia jamaa tishu ajisafishe mwenyewe. Ni kweli kama hisia zake zilivyokuwa zimemtuma, aliyekuwa anapiga simu ile alikuwa ni mwenyewe yule jamaa ambaye alikuwa akimhitaji katika nyumba ya wageni aliyopo. Mara baada ya kuelewana, Asiimwe akaikata simu ile. Vipi nawe sasa, mbona huvai suruali yako? Akamtupia swali huyu kidume mara baada ya kumwona alikuwa amesimama tu chumbani humo humo, kifaa chake kilikuwa hakijarudi chini. Nahitaji niongeze kingine kimoja na buku mbili hapa. Ah, wewe hailipi hiyo kabisa. Alizungumza vile Asiimwe na huku alikuwa anavalisha viatu vyake miguuni mwake na kujinyanyua. Sasa italala vipi mrembo, nisaidie bwana. Tatizo lako wewe hushuki mapema bwana. Ni vile tu mimi nilikuwa nadhani uongo unavyosema ndio nikakukubalia. Siwezi tena. Hapa hii simu si umesikia eh? Natakiwa niende sehemu ambayo ina pesa ndefu. Mtu mwenyewe una dude kama punda alafu bado naongeza na kuchelewa. Sikutafutia na kuharibiana vizazi tu watoto wa wanaume wenzio. Shida gani sasa hiyo? Jamaa japo aliomba na kubembeleza sana kwa huruma, lakini bado Asiimwe hakutaka kabisa kumsikiliza. Ndipo sasa alipoamua avae nguo zake na kulungu lake alikuwa amelibania kwenye boksa yake kabla ya kufuatia suruali ya jinsi kwa juu, na kisha aliondoka zake. Asiimwe alitoka chumbani humo na kisha kuanza kuzungumza na wale wa vyumba vya malaya wenzake kwa kutumia lugha ya kwao. Alikuwa anawasimulia namna gani huyu jamaa alivyokuwa na dubwasha la kukubalia mahindi kabisa. Wenzake walicheka mno na kumwambia kwamba yeye tu ndio alikuwa analeta ubishi, lakini wenzake wote walikuwa wakimuona wanamkataa kabisa. Yaani bora hata sasa tangekuwa na sukuma kiustaarabu, lakini wapi, yupo kabisa kukazana tu kama kuna mashindano kuambiwa kwamba kichana atalipwa. Mmoja alizungumza pale kwa lugha ya Kiswahili na kufanya wenzake waangue vicheko kwa nguvu. Asiimwe akarejea tena chumbani kwake ambako alichukua maji na kwenda kuoga. Mara baada ya kumaliza akarejea tena chumbani kwake akiwa tayari mwili wake ushaondosha uchafu wote huko chooni. Akajipigilia nguo zake na kisha kujipulizia manukato kila mahali katika mwili wake, na kisha alitoka chumbani humo akiwa ananukia mithili ya jini Maimuna kutoka katika vilima vya Njombe kule. Akaufunga mlango kwa kufuli na kisha kuzianza hatua kuondoka katika eneo hilo kuelekea ambapo alikuwa ameitwa na mteja wake. Ilikuwa ni mara baada ya kuaga wenzake pia. Mara baada ya maelekezo katika simu, hatimaye alifika katika mjengo ambao alikuwa ameelekezwa. Haikuwa nyumba ya wageni kama ambavyo alikuwa anafikiria ama kuelekezwa. Lilikuwa ni jumba kubwa la kifahari kweli kweli, maeneo ya Chang'ombe, maduka mawili. Alipokelewa nje ya geti la jumba hilo na yule mwanaume mara baada ya kushuka kwenye bajaji. Mwenye bajaji alilipa pesa yake na yule mwanaume kabla ya kugeuka sasa na kuisha zake. Asiimwe alimsogelea huyu jamaa na alikuwa anashangaa jumba hilo ambalo mara zote alikuwa analiona wakati anapita tu katika maeneo hayo. Ni hapa hapa ama tutaenda guest? Ilibidi sasa Asiimwe aulize vile na huku alikuwa anamtupia jicho yule jamaa. Ni hapa hapa, mbona umeuliza hivyo? Nashangaa maana ni jumba kubwa kama hili, anakosaje mama mwenye nyumba kuwepo humu? Ni maamuzi tu bana, twende. Walizama ndani humo. Asiimwe alikuwa nyuma ya huyo jamaa na huku moyo wake ulikuwa hujatulia kabisa. Alikuwa anatamani agairishe, lakini tamaa na shida ya pesa vilimbidi. Wakati wanaokaribia mlango wa kuingilia ndani humo, kuna visichana vidogo vidogo tu ambavyo kama ni balehe basi vilikuwa vimeshabadili sio zaidi ya mara tatu mataulo katika viungo vyao vya uzazi. Vilikuwa vinatoka ndani humo na huko vilikuwa vina matabasamu mapana kwenye nyuso zao. Vilikuwa na visichana vitatu hivi. Ndo mnaenda wapi sasa? Jamaa aliwasha swali hilo na huku alikuwa anawatabasamulia wakati wakipishana nao. Asante, lakini si fresh. Fresh. Mabinti hao walipita na kisha kuondoka zao. Asiimwe aligeuza shingo yake na kisha kuwatazama kwa namna mavazi waliokuwa wameyavaa ilitosha kabisa kumpatia tafsiri ya Asiimwe kwamba hao pia walikuwa wanajiuza kama yeye. Hofu kidogo ilianza kumuondoka. Akazama ndani humo na mwenyeji wake alikaribishwa sebuleni na kuambia kwamba msubiri jamaa kwenye moja kati ya sofa iliyokuwa na thamani sebuleni hapo. Asiimwe aliketi na kisha kumsubiri. Jamaa aliingia kwenye moja kati ya mlango akiwa chumbani hapo. Bila shaka ndani ya mlango huo kulikuwa na chumba ama vyumba tu, maana mbali na mlango huo pia kulikuwa na mlango mwingine ambao pia ulikuwa ni mlango wa kioo. Dakika zilikuwa zinazidi kwenda mbele bila yule mwanaume kurejea wala kumpatia Asiimwe ishara yoyote katika simu. Asiimwe aliendelea kusubiria tu. Wakati uvumilivu unakaribia kumshinda Asiimwe kwa kuamua kutoa simu yake ndani ya mkoba wake kusudi amuulize mwenyeji wake Ghafla mlango ule mwingine wakiwa ambao haukuwa ule ambao ulikuwa umeingiwa na mwenyeji wake ulifunguliwa. Mabinti wasiopungua 7 walitoka katika mlango ule. Walikuwa ni wenye matabasamu mapana kweli kweli. Hawakuketi mabinti wale, walisimama tu karibu na mlango ule kwa pembeni yake. Ilionyesha kabisa kwamba wote walikuwa wajuani, maana hakuna ambaye alikuwa anazungumza na mwenzake. Dakika chache baadaye sasa mwanaume asiyekuwa na asili ya Kiafrika akajitokeza kwenye mlango ule. Alikuwa ni mwanaume mwenye muonekano wa Kihindi kabisa. Wote wakayangaza macho yao kwake. Asimwe alibaki anashangaa tu asijue ni kipi ambacho kilikuwa kinaendelea. Sasa warembo, ipo kazi mzuri sana imeonyesha humu ndani. Sasa nie kesho wote kuja hapa kwa ajili ya interview, sawa? Mwanaume yule mwenye asili ya Kihindi alizungumza pale kwa Kiswahili ambacho kilikuwa na lafudhi ya Kihindi kabisa. Sawa. Nimewaambia msiseme sawa. Sema sawa Kanjibai. Sawa? Sawa Kanjibai. Walizungumza vile na walikuwa wanaungua vicheko wenyewe. Haya, basi tuoniane kesho saa 2 asubuhi. Wote 7 waliondoka mara baada ya kuzungumza vile. Yule Muhindi alimtazama Asimwe, lakini kabla hajamhoji vyovyote, mlango aliokuwa ameingilia mwenyeji wake Asimwe ulifunguliwa. Wote waligeuzia macho kwenye ule mlango. Ndipo sasa walipokutana na ule mwanaume ambaye alikuwa amekuja na Asimwe pamoja na mwanaume mwingine mwenye asili ya Kizungu. Walijisogeza karibu na pale ambapo alikuwa ameketi Asimwe. Huyo Muhindi wala kubaki tena hapo, akarejea tena kule ambako alikuwa ametokea. Hai. Yule mwanaume mwenye asili ya Kizungu alizungumza vile na alikuwa anampatia mkono wake Asimwe. Asimwe alipokea mkono ule na alikuwa anashangaa shangaa tu. Huyo mzungu aliketi karibu na Asimwe na kisha akaikunja nne safi kabisa. Asimwe alibaki akiwa anashangaa shangaa tu. Mara amtazame huyo mwenyeji wake aliyekuwa amesimama mbele yake na kwa mikono yake alikuwa ameikunja kifuani mwake. Mara amtazame huyo mzungu, alikuwa anashangaa tu, na kwa kweli alikuwa hajaelewa kabisa maana ya kuitwa hapo mpaka muda huu. Mrembo, yule mwenyeji wake sasa akamuita vile Asimwe. Asimwe akauangalizia uso wake kwa jamaa huyo aliyekuwa amemuita, na huku alikuwa anamtazama kwa shauku ya kutaka kufahamu alilomuitia ni lipi. Huyo mzungu hapa ndiye mtu ambaye anakuhitaji. Mimi nilikuja tu kwa maelekezo yake, kwa hivyo ni kuachia nafasi umsikilize, alimweleza vile Asimwe kabla ya kumtazama yule mzungu na kumuita. Bosi. Yes, Frank. Huyu ndiye msichana mwenye vigezo ambavyo uliniambia. Yeah, I see her. Can she speak English? I don't know. Eti mrembo anaweza kuzungumza Kiingereza? Hapana. Okay, hamna shida, basi nitazungumza Swahili pia. Japo Swahili yangu sio mzuri sana, alizungumza bila huyo mzungu kwa Kiswahili cha kigeni hivi. Asimwe alitulia tu akiwa anasikiliza ni kitu gani ambacho ameitiwa hapo. Franki, yule mzungu aliita vile. Jamaa yule aliyekuwa amekuja na Asimwe akaitikia na huku alikuwa anamtazama tu mzungu huyo. I need my work computer. Ah, okay. Frank aliondoka mahali hapo na kisha kuingia katika ule mlango aliokuwa ameingilia Kanjibai. Mzungu alimgeuzia uso wake Asimwe. What's your name? Jina lako nani? Asimwe. Ina uzoefu wa muda gani katika shughuli ya pono? Pono? Kuuza mwili wako? Ni miaka mingi tu, nadhani hata 7 hivi inafika. Kwa hiyo jua VAT off styles, eh? Style zile za ngono. Asimu alicheka kidogo na alikuwa anainyoosha uso wake chini kabla ya kunyanyua na kisha kamjibu. Nazijua kiasi chake. Frank akawa amesharejea na kompyuta iliyokuwa wazi kabisa kwenye mikono yake. Alimkabidhi yule mzungu. Mzungu aliyepokea na kisha kuiweka kwenye mkono wa sofa aliyokuwa amekalia. Tell her everything. Frank alimgeukia Asimwe. Mrembo, aliita vile. Asimwe aliitika na alikuwa anamtazama Frank kwa umakini kweli kweli. Sasa huyo mzungu yupo na kampuni yake huko Marekani na husika na kuchezesha watu video za ngono. Yaani zile ngono ambazo mwenyewe wanafurahia kabisa. Sasa kizuri ni kwamba wanalipa kwa masaa, yani kila saa moja unalipa $100, ambayo ukileta kwa pesa za Tanzania ni kama 230,000 hivi. Kwa hivyo sasa, kutokana na sifa ambazo alikuwa anazitaja wewe unazo, ndio maana nikakuchagua wewe, na anahitaji wengi sana. Kama utasaidia kuwaleta wenzako ambao ni wazuri kama wewe, basi kuna bonus ya $50 kila moja, yani nusu ya pesa utakayolipa kwa lisali moja huko Marekani. Frank alinyamaza, alimeza mafunda ya mate kinywani mwake. Asimwe katika moyo wake alivutika mno na hizo pesa ambazo alikuwa akizisikia. Kichwani mwake aliwaza akienda kucheza mkanda mmoja na kumaliza, Basi kazi ya kuuza mwili wake angeitupilia mbali na kutafuta biashara. Jamaa aliendelea tu kuzungumza. Na uzuri ni kwamba hizo video hazionyeshwi hapa nchini kabisa, zinaonyeshwa huko kwa Marekani. Na mara nyingi mkanda mmoja unakuwa na dakika 50. Sasa na inakuwa ni mikanda mingi sana. Sasa piga hesabu. Mikanda ikiwa 50. 50 mara hizo 230,000 na shilingi ngapi? Ni pesa nyingi sana. Ndio hapa sasa nimekuleta kwake kusudi mpatane. Asimwe aliacha tabasamu na kwa ile hofu ambayo alikuwa nayo awali ilianza kumuondoka kabisa. Una swali lolote labda uniulize kabla sijakukabidhi kwake? Ya ni kidogo tu. Naomba kuona hizo sample za video ambazo zinachezwa huko. Hilo tu mbona limeisha. Alizungumza vile Frank na kwa alikuwa anamuita yule mzungu. Mzungu alimgeuzia uso. Frank aliendelea tu kuzungumza. She need a video to watch how others do in the field. Oh, no problem. One time. Mara baada ya sekunde chache alisogeza ile kompyuta ambayo ni laptop mbele ya Asimwe. Asimwe alipokea na kisha kuanza kutazama alichokuwa kikiona mbele yake kutoka ndani ya laptop ile. Aliachia tabasamu mara baada ya kukiona kile ambacho kilikuwa kimekusudiwa akione. Akairudisha laptop ile. Vipi, umeonaje? Akapokelewa na swali hilo kutoka kwa Frank. Ni nzuri, alizungumza vile tu Asimwe na kwa alikuwa anacheka cheka mwenyewe. Kwa sasa umependa kuwepo, si ndio manake? Alitikisa kichwa na kwa alikuwa anauficha uso wake sambamba na kucheka mwenyewe. Basi hicho kilimfanya mzungu ampe kazi ya simu ya kuwatafuta wenzake na kisha kuja nao kwa ajili ya mchujo. Mchujo ambao walikuwa na lenga wachache wachukuliwa na kupelekwa Marekani pale katikati kabisa ya jiji la Washington DC kwa ajili ya kwenda kushiriki mkanda huo wa ngono. Ndipo pale sasa simu alipofika katika kijiwe chake na kuanza kueleza wenzake kabla ya kukasirishwa na mwenzake na kisha kuondoka. Kuna ambao walipendezwa sana na stori zile na kutamani kujua zaidi kutoka kwa Asimwe. Japo Asimwe aliondoka, lakini hawakusita kumpigia simu. Aliwaeleza kwamba kama walikuwa wanahitaji basi jua lilikuwa linaelekea kuzama. Malaya watano ambao kati yao kulikuwa na wawili wenye miili membamba kama ya Asimwe na watatu waliokuwa ni wanene wenye miili iliyokuwa na matumbo makubwa walijiondoa hapo na kisha kuanza safari kuelekea nyumbani kwa Asimwe. Dakika chache baadaye walikuwa nje ya mlango wa chumba ambacho alikuwa amepanga Asimwe. Mara baada ya kugonga mlango wake, Asimwe akajitokeza mlangoni hapo akiwa amejipigilia upande wa kanga katika mwili wake. Vipi, una mechi nini? Mmoja kati ya wadada wale ambaye alikuwa na mwili mkubwa aliuliza vile, na huku alikuwa anafunua pazia mlangoni hapo na kuchungulia kwa ndani. Umbea tu huo. Mechi jezi uliniandalia wewe? Kwenda huko bwana. Asimwe alizungumza vile kiutani na huku alikuwa anapiga bega la dada huyo na kusababisha wenzake waangue vicheko. Basi aliwakaribisha ndani. Bila kupoteza muda alianza kueleza kila kitu kuhusiana na kazi ambayo itaenda kufanywa Marekani pamoja na malipo yake yote. Wote walivutika kweli kweli kwa maelekezo hayo ambayo alikuwa ameyatoa Asimwe, na waliapa kujiunga na Asimwe siku ya kesho. Basi walibaki wakiendeleza stori nyingine za hapa na pale na stori za kutajirika mara baada ya kutoka huko kwenye kucheza mkanda wa ngono Marekani zikiendelea. Saa 1 ya asubuhi Asimwe pamoja na rafiki zake walikuwa katika geti la kuingilia katika jumba hilo la mzungu. Walisimama hapo wakati Asimwe alikuwa anamtafuta yule mwanaume wa Kitanzania kupitia simu yake. Kila ambapo alikuwa anapiga simu ile, simu ilikuwa inakata tu bila kuita. Alijaribu na kujaribu tena, lakini hakuna lolote lililokuwa limebadilika. Ndipo sasa akawaamuru wenzake waingie ndani humo, watakachokikuta basi kitajulikana huko huko. Walipoingia wakidhani kwamba watakuwa wenyewe, walishangaa kukuta wadada wenzao wakiwa wamekusanyika mbele ya Muhindi ambaye huyu alikuwa amesimama karibu na mlango mkubwa wa kuingilia ndani humo, na wakajisogeza na kujiunga na wenzao kusikilizia tu ni nini Muhindi huyu alikuwa anakizungumza. Haya, sasa yote sikilizeni mimi. Mimi iko naongea, nawe ongea, basi mimi nyamaza. Alizungumza vile Muhindi mara baada ya fujo kutoka kwa wadada ambao hawa kila mmoja alikuwa anazungumza mwenyewe tu. Basi wote walinyamaza, ndio Muhindi akaanza kuzungumza sasa. Kama jijua veve ni fupi simama pale, kama najijua veve ni refu simama pale. Alizungumza vile Muhindi na huku alikuwa anaonyesha kwa vidole. Zikaanza purukushani, kila mmoja alikuwa anapigania kwenda katika kundi lake lenye sifa yake. Mwisho wa siku Asimu akajikuta yuko na wenzake wawili kati ya wale watano ambao hawa alikuwa amefika nao kwenye eneo hilo. Walikuwa katika kikundi cha watu warefu, kundi ambalo lilikuwa na watu wachache mno ukilinganisha na lile jingine la watu wafupi. Yule Muhindi sasa ambaye alikuwa anajulikana kwa jina la Kanzibai alipiga hatua kulisogea lile kundi la watu wafupi ambapo ndani yake kulikuwa na wembamba pamoja na wanene pia.
Alisimama na huko nyuma yake alikuwa amesimamiwa na mwanamke mrefu. Alikuwa na mavazi ya suti na mikononi mwake alikuwa ameshikilia mafaili fulani hivi pamoja na kalamu ya wino. Haya, katika hii kundi wale wote wenye miili dogo dogo kama huyu sogea pale. Alizungumza vile huku akiwa anamshika mmoja kati ya wadada hawa ambaye huyu alikuwa na mwili mwembamba, yani mfupi pamoja na mwembamba pia. Watu wote wenye sifa kama hizo wakajitenga na kuacha wale waliokuwa na miili minene mahali pale ambao kwa idadi ilikuwa ni wachache. Kanjibai akawageukia wale wafupi wenye miili midogo, akawasogelea na kisha kusimama mbele yao. Nasikitika sema nyie mmeshindwa kizi gezo kwa kuwa na sisi hapa. Kwa hiyo rudini nyumbani mpaka tapohitaji awamu nyingine. Nyuso za huzuni zilijengeka kwa mabinti wale, lakini hawakuwa na namna, ilibidi tu waelekee nje ya mjengo ule chini ya ulinzi wa askari wa kampuni binafsi ya ulinzi. Kanjibai aliwageukia wale warefu ambapo na Asimwe pia naye alikuwa katika kundi hilo, akazipiga hatua kuwasogelea. Aliganda tu akiwa anawakagua. Alikagua kwa kumtazama mmoja baada ya mwingine mpaka walipoisha wote, na kisha alianza kuzungumza pia. Hongereni sana kwa kuwa nyinyi wote ni rembo. Asante. Wote waliitikia vile na huku alikuwa na tabasamu tu. Ipo penda sana, sema tu kati yenu tutahitaji wenye vile maumbo ya kupendeza zaidi, yani enye tako kubwa na nyonga pana. Kila mmoja akaanza kujikagua mwenyewe mara baada ya kauli ile. Ndipo sasa Kanjibai alianza kuchagua watu ambao walikuwa na wahitaji. Kwa bahati nzuri sasa kati ya watu ambao walikuwa wamechaguliwa na Asimwe naye alikuwepo, lakini yule rafiki yake hakubahatika kuwepo. Na upande wa wale wafupi wanene pia waliokuwa wamechaguliwa pia kulipita mchujo ambapo wenye makalio makubwa pia walichaguliwa na huku wale wenye shepu ndogo wakiachwa. Kati ya hao wanene waliochaguliwa, waliokuja na Asimwe alibahatika mmoja tu. Kwa hivyo Asimwe alikuwa amechaguliwa yeye pamoja na rafiki yake mmoja na kuweka hesabu ya warembo 15 jumla kwa wote ambao walikuwa wamechaguliwa. Wengine hawakuwa na budi kuondoka zao, japo walilaumu sana na wengine kutokana kimoyomoyo, lakini bado hakuwa na namna. Ili mradi tu vigezo viliwakataa, basi hawakupata nafasi ya kuingia katika jumba hilo. Wale warembo sasa 15 wakiwemo Asimwe pamoja na wenzake mmoja walizama ndani wakimfuata Kanjibai aliyowapatia maelekezo ya kufanya hivyo. Waliingia ndani humo na kisha kusimama sebuleni kwa kujipanga mstari mmoja karibu na ukuta. Nyuso zao walikuwa wameziangazia kwenye sofa za chumbani hapo. Kanjibai aliwacha hapo na kisha yeye alizama katika moja kati ya ile milango ya vioo iliyokuwa pale sebuleni, na zilipita dakika nyingi hadi kurejea. Na aliporejea hakuwa peke yake kama ambavyo alikuwa ameingia, alikuwa pamoja na yule mzungu na mwanaume mwingine mwenye asili ya Kitanzania ambao hawa walitengeneza idadi ya watu 7 sasa. Watanzania hao walikuwa wamevaa vipenzi peke yake katika miili yao na kuvifua vyao vilikuwa wazi kabisa. Yule Muhindi akawaamuru wale wanaume wasimame mbele ya wale wadada, na wakafanya vile. Na kisha naye sasa akasogea katikati yao na kusimama, yani alisimama katikati ya kundi hili la wanaume pamoja na wanawake. Sasa katika hii kundi alizungumza vile Muhindi na alikuwa anaonyesha mkono wake kwa wanawake. Inabidi ipatikane 7 kama kundi hii. Hapa lazima chujo pite ili sisi pate hao 7. Kila mmoja moyo wake ulianza kwenda mbio mara baada ya kauli ile ya Kanji. Aliendelea tu kuzungumza huyu Muhindi. Na kwa kuwa wote nyinyi ipo na gezo ya kwenda nasi Marekani, lakini sisi iko hitaji idadi sawa na hawa wanaume pekee. Sasa mimi taka hawa wanaume wachague dada amtaka kuwa naye huko huko Marekani. Alizungumza vile Muhindi na huku alikuwa anaugeukia wale wanaume. Kila mmoja sasa chague dada anapenda, sawa? Wakatikisa vichwa kukubali kauli yake. Basi mchakato wa wanaume wale 7 kuchagua mdada ambaye alikuwa anamtaka ulianza. Mara baada ya sekunde chache wanaume wale 7 sasa kila mmoja alikuwa amekamatia mwanamke ambaye alikuwa amevutiwa kuwa naye. Wadada 8 katika kundi hilo walibaki bila kuwa na mwanaume yeyote. Katika 8 hao Asimwe naye alikuwepo, lakini sasa rafiki yake alikuwa miongoni mwa wale waliolalia vifua vya wale wanaume 7. Asimwe alishangaa kweli kweli ni kwa nini alikuwa amekosa nafasi hiyo, na hilo hakuhitaji kabisa litokee. Akaamua sasa kumfuata yule Kanjibai, lakini kila ambapo alikuwa anazungumza naye wala kutaka kabisa kumuelewa, ndipo alimfuata yule mzungu. Mzungu, huni remember me jana I was kujaling hapa na yule mani akanionyesha ring video nikakubali. Hu remember? Alizungumza vile Asimwe kwa Kiingereza chake cha Kihaya, na kwa macho yake ni kama alikuwa anataka kulia fulani hivi. Mzungu alimtazama lakini alionyesha kutomuelewa kabisa. Alimpotezea tu. Asimwe akaanza kutafuta namna ya kuingia kwenye kazi hiyo, japo hakuwa ameshughuliwa.
Hata wale wenzake saba ambao walikuwa wanatolewa nje kipindi wamekosa nafasi hiyo, yeye bado aliendelea kubaki ndani humo. Alitoa simu yake kwenye mkoba wake na kuanza kuichezea chezea, na alikuwa anatetemeka kwa hasira kweli kweli, na jasho lilikuwa linamtiririka kama maji. Alikuwa anazitafuta namba za yule jamaa ambaye alikuwa amemleta kwa mara ya kwanza kabisa katika jumba hilo. Bahati mbaya simu yake haikuwa inapatikana kabisa. Aliumia mno na kujikuta hasira zilikuwa zinazidi kumkaba rohoni Asimwe. Binti, inafanya nini hapa? Aliuliza vile Kanjibai, na alikuwa anamtazama tu Asimwe mara baada ya kumuona hakuwa na mwanaume yote ule. Asimwe akazipiga hatua za haraka haraka kumsogelea. Akamfikia huyo Muhindi. Jamani, na mimi najua kucheza huo mkanda, tena nacheza kwa staili nyingi. Karibia zote mimi nazifahamu. Naomba na mimi basi niende huko Marekani. Yuko cheza na nani wakati haona mwanaume aliyokuchagua? Nionee huruma please, mimi niko chini ya miguu yako, nisaidie, naweza hii kazi. Nichukue na mimi basi. Alizungumza pale kwa hisia kweli kweli za uchungu, na kwa alikuwa amempigia magoti Kanjibai. Mara kuna sauti ilisikika pale pale. Kanji, yule mzungu aliita vile. Yes, Kanjibai aliitika vile, na kwa macho yake alikuwa anaelekeza kule alipokuwa yule mzungu aliyekuwa amemuita. Come please. Kanjibai alianza kuliongoza tumbo lake kwenda kwa yule mzungu ambaye alikuwa amemuita. Alimfikia. Asimu alibaki tu pale chini akiwa anawatazama tu kwa huzuni wawili wale ambao walikuwa wakiteta jambo. Ndani ya nafsi yake alikuwa akiomba tu achaguliwe na yeye aende huko Marekani. Alimaliza majina yote ya Mungu wake akiomba msaada achaguliwe katika nafasi hiyo ambayo alikuwa anahitaji. Kilichokuwa kinamuuma zaidi Asimwe ni kwa nini mtu ambaye sababu ya kufika hapo ni yeye achaguliwe halafu yeye aachwe. Hilo ndilo lilikuwa linamuuma kweli kweli. Mara baada ya Kanjibai na yule mzungu sasa kujadiliana kwa masaa mengi, hatimaye Kanjibai alianza kuzipiga hatua kumwendea Asimwe na kisha kumfikia. Alimpatia taarifa kwamba alikuwa amechaguliwa. Asimwe akajistukia akiwa analipokwa na furaha kweli kweli. Alisimama na alikuwa anazungumza kwa furaha ambayo ilikuwa imechanganyikana na kilio. Asante sana jamani, asante. Alimkimbilia shoga yake na kisha kumkumbatia. Walikumbatiana na walikuwa analia kwa furaha wote. Basi walipewa chakula kizito ambacho wadada hao malaya hawakuwahi kabisa kukiwazia maishani mwao kama watakuja kula. Waliungana na wanaume hao saba katika chakula hicho. Mara baada ya kumaliza chakula hicho, sasa ukaanza mchakato wa kutafutiwa visa pamoja na passport. Ulikuwa ni mchakato waliotumia tu siku hiyo moja, kwa kuwa kampuni hiyo ilikuwa imejipanga kweli kweli. Kwa hivyo wote walitengenezewa bure kabisa bila gharama yote, zaidi ya vitambulisho vyao pamoja na picha zao ambazo waliambiwa kwamba wawe navyo. Siku iliyofuata sasa safari ya kuelekea Marekani katika mji mkuu wa Washington ilianza. Hakuna mwenyeji waliyesafiri naye zaidi ya wenyewe tu, wadada 8 na wale wanaume 7 tu. Alichaguliwa mmoja kati ya wanaume wale kuwa ndiye kiongozi wao njiani, na huku alikuwa anakabidhiwa kibegi kidogo tu ambacho bila kujua kilikuwa na chipu ambayo hii ilikuwa inawapatia maelekezo ya mahali ambapo alipo watu waliopanga kuwapokea airport. Asimwe pamoja na shogake waliokuwa pamoja ndani ya ndege walijawa na furaha kweli kweli na kujikuta kila mmoja alikuwa anazungumzia hisia zake. Kiukweli walifurahia mno, na ukizingatia siku hiyo ilikuwa ndio mara ya kwanza kabisa kukwea pipa. Mara baada ya masaa yasiyopungua 16 na dakika kadhaa, pipa hilo sasa lilifanikiwa kutua katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Dulles IAD. Ilikuwa ni saa 7 za usiku. Mara baada ya kupita sehemu zote za ukaguzi, kuna mwanaume mwenye asili ya Kiafrika ambaye alikuwa amejazia mwili wake kwa mazoezi alikuwa amekuja pale uwanjani kuwapokea. Hawakumtilia mashaka kabisa. Ilibidi sasa wafuatishe kile ambacho alikuwa anawaongoza. Walielekezwa sehemu ya maegesho ya magari na bila kupoteza muda wakaingizwa ndani ya basi ambalo hili lilikuwa limeegeshwa mahali hapo, na bila shaka hili ndilo lilikuwa linawasubiria. Gari hilo liliwachukua na kuwapeleka katika jumba kubwa ambalo hili lilikuwa linakwenda kwa jina la Temple Rodef Shalom katika mtaa wa West Morand. Jengo hilo lilikuwa ni kubwa na ndani yake kulikuwa na huduma mbalimbali. Wote waliingizwa katika moja kati ya chumba kikubwa kwelikweli ambacho hiki kilikuwa na samani zote za ndani kama vile sofa, viti, meza pamoja na vitanda viwili ambavyo hivi vilikuwa mbalimbali. Walikaribishwa kwenye zile sofa na kuketi. Chumba hicho kilisadifu kazi ambayo ilikuwa imewaleta hapo watu wale. Picha za mjengo na zilizokuwa zikionyesha watu wakingonoka zilikuwa zinatembea tembea kwenye kuta za chumba hicho. Yule mwenyeji wao sasa aliwapokea, aliwaacha chumbani hapo na kisha alitoka. Mara baada ya nusu saa kupita, wakiwa wamebaki wenyewe tu, aliingia mama mwenye asili ya Kifilipino ambaye huyu alikuwa amevaa mavazi ya kipishi.
Aliwasalimia na kisha aliwazungumzisha kwa Kiingereza kwamba wakaribia kwenye chumba cha kula, chakula kiko tayari. Ambao walikuwa wanaelewa Kiingereza walisimama, na huku alikuwa anawaelewesha wale wenzake na mimi wasiojua Kiingereza kile ambacho Mfilipino huyu alikuwa amezungumza. Ndipo sasa walipoanza kuongozana naye mpaka alipowapeleka katika chumba ambacho hiki kilikuwa ni chumba cha kulia chakula tu. Kulikuwa na meza pekee sambamba na viti ambavyo vilikuwa vimezunguka meza hiyo. Waliketi na ndipo sasa waliletewa msosi ambao huu ulikuwa ni mzuri kushinda ule ambao walikula kule Tanzania, kila mmoja alikuwa anausifia. Mara baada ya hapo sasa walipewa chumba kingine cha mapumziko ambapo waliambiwa kwamba wanaweza kupumzika kwa kunyoosha miili yao mpaka pale maelekezo mengine yatakapowajia. Kilikuwa ni chumba kikubwa kama kile, sema chenyewe kilikuwa na vitanda tupu ambapo idadi yake vitanda hivyo ilikuwa ni 15. Kila mmoja alikuwa amelalia kitanda chake, lakini walitakiwa wote wa viongozi zao na kubakia kama walivyoletwa duniani. Na kwa kuwa wote walikuwa ni wadada waliokuwa wanajiuza, hilo wala halikuwapatia shida kabisa. Walivua nguo zao zote na kujipumzisha tu. Mpenzi msikilizaji, kumbuka kwamba wakati ule tayari simu pamoja na mizigo yao yote ilikuwa imeshachukuliwa pindi tu walivyoingia katika jumba hilo. Kwa hivyo hakuna hata mmoja ambaye alibakiwa na simu katika mkono wake. Waliendelea tu kujipumzisha. Wapo ambao usingizi uliwachukua, lakini pia wapo waliobaki macho wakiendelea tu na story, ambao katika kundi hilo la kubaki macho basi Asimu pia alikuwa ni mmoja wao pamoja na rafiki yake. Hatimaye wote sasa usingizi uliwachukua. Asubuhi na mapema sasa waliingia watu wasiopungua 10 ndani ya chumba hicho. Asubuhi na mapema waliingia watu wasiopungua 10 ndani ya chumba hicho. Watu hao walikuwa ni Wamarekani ambao kati yao kulikuwa na Wamarekani wawili waliokuwa na asili ya Kiafrika pamoja na wengine 8 ambao hawa walikuwa na rangi ya chungwa ambayo ilikuwa na karibia kabisa kwenye wekundu. Wote walikuwa na wanaume ambao miili yao ilikuwa imejazia kweli kweli, na kwa kuwa bado waliwakuta wageni hao wamelala, ilibidi sasa wawaamshe na wote waliamka. Good morning everybody, mmoja kati ya wale wanaume 10 aliwasalimia vile. Fine, wageni wote waliitikia vile kwa sauti ambazo hizi zilikuwa zinapishana pishana. Do you speak English? Wapo waliojibu no na wapo pia waliojibu yes. Okay, no problem. Nami pia naizungumza Swahili. Watu walicheka mara baada ya kusikia Kiswahili cha mzungu yule ambacho hakikuwa fasaha kabisa. Aliendelea kuzungumza mara baada na yeye pia kumaliza kucheka. Sasa Ormain mliopo humo ndani, fuatieni huyu, kuna mahali anapeleka. Alizungumza vile na alikuwa anamgusa mtu mmoja kati ya wale wa Marekani weusi. Basi wale wanaume wote 7 kutoka Tanzania waliomo chumbani humo walijinyanyua na kisha kuanza kuzipiga hatua kumfuata yule Marekani mweusi ambaye huyu alikuwa ameufuata mlango tayari kwa kuwapeleka ambapo alikuwa ameelekezwa. Walienda na huku walikuwa watupu kabisa kama walivyozaliwa vile vile. Wanawake wao walikuwa wamebaki humo humo. Haya, na nye woman, tupeni 2 minutes, we'll be back. Alizungumza vile yule mzungu na alikuwa anazipiga hatua kuwafuata wale wenzake. Waliondoka wote na kuacha wale warembo wa Kitanzania peke yao. Walikuwa wananena hapa na pale kujadili hili na lile tu. Wale wanaume sasa waliingizwa katika chumba ambacho kilikuwa ni chumba kilichokuwa na mwanga hafifu na huku kilikuwa kimetegwa makamera mengi mengi. Walijiegemeza tu ukutani mara baada ya kuzama ndani humo. Wale wenyeji sasa nao waliingia ndani humo, lakini hawakubaki katika eneo hilo, bali waliofungua mlango mwingine mdogo uliomo kwenye chumba hicho na kisha walizama ndani ambapo bila shaka kulikuwa na chumba kingine. Wanaume wale wa Kitanzania walibaki tu wanajadiliana kwa sauti ndogo ndogo, na kwa mioyo yao ilikuwa na furahia tu pesa ambazo walikuwa wameahidiwa, wakiwa wanaendelea tu kusimama hapo. Mara ule mlango ambao walikuwa wameingilia wanaume wale wa Kimarekani ukafunguliwa, wote waliagandisha macho yao na kutazama ni nani ambaye alikuwa anaingia humo ndani. Ndipo sasa vidume vyenye rangi nyeusi vikiwa na miili iliyojazia sambamba na kutengeneza six pack kwenye vifua vyao wakajitokeza wakiwa watupu kabisa kama walivyozaliwa. Mmoja baada ya mwingine akajitokeza hadi walipotengeneza idadi ya wanaume 7. Wale wanaume wa Kitanzania sasa walibaki tu wanashangaa wasielewe kabisa kinachoendelea. Wanaume wale 7 walioingia muda ule ndani walizipiga hatua na kujisogeza pale walipo wanaume wa Kitanzania. Kila mmoja alisimama mbele ya mwanaume mmoja. Walisimama tu wanaangaliana. Action! Mara sauti kutoka kwenye spika zilizopo ndani ya chumba kile bila kuonekana mhusika zikasikika. Ndipo sasa wale wanaume wakavamia wanaume wenzao kutoka nchini Tanzania. Walianza kuwanyonya kwa fujo kweli kweli midomo yao, na kwa sababu lilikuwa ni tukio la kushtukiza na ukilinganisha na miili yao kwa midogo mbele ya wanaume hawa, hawakuweza kufanya chochote. Walibanwa kisawasawa kiasi cha kushindwa kabisa hata kufurukuta.
Na huko mikono yao hawa wanaume ikitua kwenye makalio yao ikiyapapasa papasa kwa fujo tu. Kipindi hayo yote yanaendelea, kamera zilizokuwa zimetegeshwa katika chumba hicho zilikuwa zinaendelea tu kuchukua mchezo mzima. Kelele za kuomba msaada ndizo ambazo zilikuwa zinatoka katika vinywa vya wale wanaume wa Tanzania, lakini hakuna hata mmoja aliyokuwa tayari kuwasikiliza. Kila mmoja alimbeba mtu wake juu juu na kisha kwenda kumpachika kwenye mashine maalum ambazo zipo ndani ya chumba hicho. Zilikuwa ni mashine 7 za kisasa ambazo hizi zilikuwa ni maalum kwa ajili ya abusive sex, yani ngono yenye mateso. Mashine ambazo zilibana kisawasawa miguu pamoja na mikono yao, na kutubu zao zilibaki wazi kabisa bila kufunikwa wala kuwa na uwezo wa kufanya vyovyote. Vidume vile 7 vyenye miili ya miraba 4 ambavyo kwa wakati ule tupo zao zilikuwa zimesimama kisawasawa, zilikuwa zinaangua vicheko na zilikuwa zinagongesha mikono yao, wakati wenzao walikuwa nalia tu na kusaga meno na walikuwa naomba msaada. Unafikiri kelele zao ziliwakatisha kufanya kile ambacho walikuwa wamekusudia? Ndio kwanza walikuwa wanapokeza na chupa za vilainishi tayari kwa kupakaza tupu zao ili kusudi kuleta ulaini. Bila kuchelewa sasa wakajisogeza karibu na tupu za vile vidume wenzao. Kilichotokea pale na mateso kweli kweli kwa Tanzania wale. Vilianza vidole ambavyo vilikuwa vimeloana mafuta kuzamishwa kwenye tupu za nyuma za wanaume hawa. Japo walikuwa wanapiga kelele, lakini zilikuwa haziwazuii kabisa kufanya hivyo. Basi majamaa waliendelea vile vile, ambapo mkono mzima mzima ulikuwa ukizama ndani ya tupu hizo. Walianza kwa utaratibu, lakini baadaye sasa walikuwa wanafanya hivyo kwa fujo. Yani mikono walikuwa wakiingiza kwa kuitoa kwenye tupu hizo kwa fujo tu. Wapo waliokuwa wanatoa haja kubwa pale pale wakidhani kwamba harufu za haja hizo kubwa zitawazuia wasiendelee na vitendo hivyo vya fedheha na manyanyaso, lakini hilo lilikuwa ni kama gita tu ambalo walikuwa wanapigiwa mbuzi. Na tena baya zaidi, vinyesi hivyo hivyo ndio vilikuwa vinachukuliwa na kisha kupakazwa katika miili yao kama mafuta. Waliendelea tu na michezo hiyo kwa muda wa takriban dakika 15 hivi kabla ya kuja na amri nyingine ambayo hii iliwataka wanaume wale wenye miraba minne sasa kuwaingilia wanaume wale ambao walikuwa hawana uwezo hata wa kuwazuia. Kazi hiyo bila kuchelewa sasa ilianza. Ilikuwa ni homosexual, yani ngono ya jinsia moja, ambayo hii ilikuwa imeambatana na mateso makali kwa wanaume wale wa Kitanzania. Walikuwa wanapokea makofi ya usoni na ngumi za vifuani na walikuwa wanatemewa damu kozi kwenye nyuso zao. Walipiga kelele mpaka wakachoka na kujikuta wengine pia walikuwa wanapata hisia za kuingilia na kusimamisha tupu zao ambazo nazo pia zilipokea mateso kwa kupigwa na makofi hadi sasa zilipoamua zilale zenyewe. Yalikuwa ni mateso ambayo hawajawahi kabisa kuyapata kabla. Na tena bahati mbaya zaidi, wanaume wale sasa hawajawahi kabisa hata kuingiliwa kwa ile ngono ya makubaliano. Kwa hivyo hiyo ilikuwa ni mara yao ya kwanza kabisa. Tamaa ya kujipatia pesa ndiyo iliwaponza. Na wenyewe sasa kila mmoja kwa nafasi yake alitafutwa na Frank aliyepewa kazi ya kutafuta watu ili kusudi awapeleke kwenye mtandao huo wa ngono. Kati ya hao kulikuwa na jamaa mmoja ambaye huyo alikuwa anakwenda kwa jina la Moses. Moses yeye alikuwa anaonyesha video chafu wakati wa usiku mkubwa katika banda lake ambalo hili mchana huwa analitumia kuonyesha mpira. Huyo ndiye sababu ya wenzake sita kufika mahali hapo. Ni kwa nini nasema kwamba ni sababu? Frank mara baada ya kupata taarifa kuhusu banda hilo lililokuwa maeneo ya Manzese uwanja wa Fisi, ndipo sasa alipoamua kuweka kambi kusudi kutafuta watu kwa ajili ya kuwaunganisha na mtandao ule wa ngono chafu. Frank hakuwa akifanya kazi hiyo kwa kujifurahisha, bali alikuwa anafanya kazi hiyo kwa kutarajia malipo makubwa kwa kila kichwa ambacho alikuwa anapeleka kwa mzungu, halafu mzungu akakubali kichwa hicho, basi alikuwa anakabidhiwa mzigo wa $50, yani kile kitendo cha kumpeleka mpaka mzungu akamwelewa, basi alikuwa analipwa zaidi ya shilingi 100,000 za Kitanzania. Lakini mbali na hapo pia kuna pesa nyingine alikuwa anapewa ikiwa mtu wake amekidhi vigezo katika wengi atakaoshindanishwa nao. Na ndio maana alikuwa anafanya bidii kweli kweli kwenye kazi yake kila pale ambapo ilikuwa inahitajika. Alifika katika banda hilo na kisha kumtazama Moses ambaye huyo ndiye alikuwa anaonyesha filamu hizo chafu. Mara baada ya kumthaminisha na kumwona kwamba alikuwa anafaa kabisa katika kazi za mabosi wake kama vigezo ambavyo alikuwa ameambiwa atafute vilivyokuwa, ndipo sasa alipomuomba Moses pembeni na kuanza kumpanga. Moses hajawahi kabisa kucheza filamu hizo chafu, lakini alikuwa ni jamaa ambaye sketi hazimpite karibu akaziacha. Kwa lugha nyepesi ni kwamba alikuwa anaitwa Kitombi, na jina ambalo alikuwa amempachika mtaani ni Moses Kitombi. Basi mara baada ya kuambiwa kwamba kuna filamu atacheza ambayo anashiriki ngono na wanawake warembo na kisha analipwa pesa ndefu, akawa tayari kabisa kufanya kazi hiyo. Ndipo sasa alipewa kiburi cha kutafuta wenzake sita bila kupepesa macho. Moses kwa uzoefu wake aliokuwa nao mtaani hapo, Aliwachagua majamaa zake sita ambao nao pia mtani hapo alikuwa ni shida kweli kweli. Frank alipozungumza na hao jamaa sasa na kuwapamba kwa malipo watakaokuwa wanalipwa, wala hakuna hata mmoja aliyekataa. Unaambiwa kwamba pesa ni sabuni ya roho bwana, inapotakatisha basi itasafisha. Frank aliwaacha wanaume wale mawasiliano yote na alikuwa anawaambia kwamba wamtafute kesho. Kesho mara baada ya kumtafuta ndio sasa walipelekwa katika jumba lile la mzungu ambapo bila vipingamizi walipita wote. Frank aliweka mfukoni dola 350 yake kama kazi ya udalali, na ndio maana jamaa alikuwa akichomoza kitambi, maana sio kwa kazi hiyo ambayo isiyotoa jasho na kisha inampatia pesa nyingi. Hivyo ndivyo walivyopatikana Moses pamoja na wenzake. Na hapo sasa ndio walikuwa wanapokea dozi kisawasawa ambayo tumbo pamoja na maini yote vilikuwa vinageuzwa geuzwa tu. Walilia mpaka wakalia tena na tena, lakini bado uchungu haukuisha kabisa. Walitoka uchafu yakaja maji mpaka mwishowe damu ambazo hizi nazo pia zilikauka na kubaki ukavu kabisa, ambapo majamaa waliolainisha tena na kutumia mafuta. Waliomba msamaha kwa kutaka waachie mpaka wakachoka na kubaki wakikukumia tu, na kama wamama wajawazito wanaosubiria mtoto atoke ndani ya matumbo yao. Majamaa yale ya Kimarekani sasa yalikuwa ni kama yanacheza sebene vile, na vile walikuwa wamechoma sindano za kuzuia kuachia vilago vyao mapema, walikuwa wanaingia tu na kutoka. Waliendelea tu na zoezi hilo hata pale nyama nyama za ndani za tupo hizo za nyuma za Moses pamoja na wenzake zilipokuwa zinaonekana zinatokeza kwa nje, bado waliendelea tu na mishindo hiyo tu, na tena haikuwa mishindo midogo, bali ilikuwa ni mishindo kweli kweli, mishindo ambayo ingekuwa inapigwa kwenye kitanda basi lazima kitanda kingekuwa kinasogea sogea taratibu. Hawakujali kabisa hata kidogo ni kwa kiasi gani wenzao walikuwa wanapokea maumivu. Wao walikuwa wanaendelea tu na zoezi hilo, na ukweli lilikuwa linakaribia kukatika kabisa bila mtu yoyote kushusha hata mzigo mmoja. Wakati Moses pamoja na wenzake wakiwa wameshapoteza fahamu kutokana na maumivu makali ya njia zao kutokana na mishindo hiyo ya vidume hivyo visivyokuwa na huruma, ndipo sasa hivi vidume navyo kwa mara ya kwanza kabisa tena kila moja kwa wakati wake vikaanza kuhisi sasa kufika mwisho. Mmoja mmoja sasa alianza kuchomoa mkuki wake na kuishusha mizigo yake usoni kwa vidume wenzao ambavyo hivi vilikuwa vimeshapoteza kabisa fahamu. Ilikuwa ni mizigo ya maana ambayo hii kwa pamoja ungesema kwamba uiweke chombo. Ilikuwa ni mizigo ya maana ambayo kwa pamoja ungesema kwamba ukinge kwenye chombo, basi ilibidi utumie dumu lile la lita 5 kabisa kujaza mizigo hiyo, maana chini ya hapo isingetosha kabisa. Lakini hawakuishia hapo. Japo akina Moses walikuwa wamepoteza fahamu, lakini waliwafuata na kuwasokomeza vinywani mwao makojoleo yao yaliyokuwa yamepaka uchafu, na mara baada ya kuhakikisha wameridhika na madobosha yao kuanza kulala, waliyachomoa sasa. Ndipo sasa mlango ulifunguliwa na wanaume wale sasa awali ambao waliingia ndani humo na wakina Moses wakajitokeza na kuwapiga makofi vidume hao, na kisha waliwasifia kwa kuambia kwamba kazi ilikuwa ni nzuri na filamu hiyo itauza sana sokoni. Walikuwa wanamaanisha hicho ambacho walikuwa wamerekodi kitauza sana huko sokoni. Mara baada ya zoezi hilo sasa waliwafungwa wakina Moses na kwenda kuwatupa kwenye chumba kimoja, na kisha pale kulisafishwa na utaratibu wa kwenda kufuatwa wakina Asiimwe ukafuatia. Wale wanaume sasa ambao walikuwa na ushughulikia akina Moses walipelekwa katika chumba cha mapumziko na kuandaliwa wengine ambao nao pia walipigwa sindano za kuwafanya watumie muda mrefu kwenye tendo, wakabaki standby tu ndani ya chumba maalum wakiwa watupu. Walipoletwa kina Asiimwe na wenzake sasa, ndipo wanaume wale sasa walichukuliwa na kwenda katika chumba kile kilichokuwa na makamera. Asiimwe pamoja na wenzake wakati wanafikiria wamepelekwa katika chumba hicho ambacho wangewakuta wale wanaume waliotoka nao Tanzania, matokeo yake ni kwamba walikutana na wanaume wale waliopigwa sindano ambao maumbile yao yalikuwa yamesimama wima kabisa na kuonekana namna ambavyo yalivyokuwa makubwa. Kabla hata hawajakaa vyema walikamatwa na kwenda kufungwa katika mashine zile kama walizokuwa wamefungwa kina Moses. Kilichowakuta hao ilikuwa ni zaidi ya wanaume zao. Walichezea mashine kisawasawa mpaka kuna baadhi yao waliingia mwezini bila hata hodi. Hilo halikuwazuia kabisa wanaume wale ambao walikuwa wanafanya kazi kwa maelekezo waliyokwisha yahifadhi kwenye vichwa vyao. Waliendelea tu kutoa dozi hiyo ya kinguvu nguvu na kwa makofi pamoja na ngumi sambamba na kuvutwa chuchu kwa nguvu. Ilikuwa ni mojawapo ya dozi hizo. Wakina dada wale walikuwa wamezoea ngono ndio, lakini sio kwa mtindo kama huo. Walikuwa wanaachia kelele za kuyapokea maumivu ambayo walikuwa wakiyapata, lakini hakuna hata mmoja ambaye alikuwa anajali. Wanaume walikuwa wanaendeleza tu sebene kisawasawa, hakuna tundu ambalo walikuwa wameacha kulitumia mpaka wanamaliza. Mara baada ya masaa mawili kukatika, kuna wengine walikuwa wamechanika pua, Wengine walikuwa wamechanika njia za haja kubwa, wengine walikuwa wamechanika haja ndogo na kuunganika kabisa na haja kubwa, na wengine mfuko wa uzazi ulikuwa unachomoza nje. Asimu alikuwa ni mmoja kati ya watu waliochanwa tundu la pua na kumgoro ama bawasiri ukimtoka katika njia yake haja kubwa. Shoga yake ndio alikuwa atamaniki kabisa. Njia yake ilikuwa ni kama vile ilikuwa imechambiwa na wembe hivi, japo walifunguliwa wakiwa wazima kabisa, lakini hakuna hata mmoja aliyeweza kutembea. Kila mmoja alikuwa anaugulia tu maumivu yake pale chini walipofunguliwa. Waliwabeba mzobe mzobe mara baada ya wazungu kuja na kuhakikisha filamu ilikuwa imechezwa vizuri kabisa, na kisha wakaenda kuwatupa kwenye chumba kile ambacho ndani yake kulikuwa na wale wanaume pia. Waliokuta wanaume hao kila mmoja alikuwa na ugulia lake tu. Basi waliswekwa katika chumba hicho bila msaada wote hadi usiku naingia, hakuna hata mmoja aliyekuwa amewajali kwa chakula wala maji ya kusafisha miili yao. Chumba hicho kilifurika harufu mbalimbali kutoka kwenye miili yao. Usiku huo ulikuwa ni usiku wa magugumio pamoja na mateso kwa vijana hao wote. Na kwa bahati mbaya sasa wanawake 6 kati ya wale 8 waliokuwemo ndani ya chumba kile wakarudisha roho zao kwa Mungu usiku ule ule. Walibaki wanaume wawili pamoja na wanawake wawili. Katika wale wanawake wawili waliobaki hai alikuwa Mwasimwe, na kwa alikuwa amempoteza shoga yake kutoka kijiwe kimoja. Na upande ule sasa wanaume waliokuwa wamesalia alikuwepo Moses pamoja na mwenzake mmoja. Walikuwa ndani humo tu akilia machozi ya rohoni kabisa, na walikuwa wanazitazama maiti za wenzao ambazo hizi zilikuwa wazi kabisa bila kuwa na chochote cha kuzisitiri. Baada ya muda sasa alisikika Asimu alikuwa anajikoresha kwa taabu, kwa sababu maumivu ambayo alikuwa anayapata yalikuwa ni makali mno kutoka katika utupu wake wa nyuma. Hakuwa na koa kikohozi cha kifua, bali kilikuwa ni kikohozi cha kutaka kulia kwa sauti. Wote waligeuza nyuso zao na kisha kumtazama. Alianza kuzungumza kwa uchungu kweli kweli. Ee Mungu wangu, naomba unisaidie. Kama ni kufariki basi nifie katika mikono ya ndugu zangu. Naomba usinichukue roho katika huu mji wa watu nikazikwe kama mnyama. Nisamehe sana Mungu wangu kwa yote niliyoyafanya. Najirudisha kwako, nahitaji msamaha kwako wa dhati. Hakika sitorudia tena, ee Mungu wangu. Nisaidie nikutane na ndugu zangu. Alikuwa anazungumza vile simu na huku alikuwa analia pamoja, alikuwa akiyapata maumivu makali, lakini bado hakuacha kabisa kuyazungumza maneno hayo hadi alipomaliza. Wenzake wote walibaki wakiwa wanamtazama tu, na huku nao pia walikuwa wanapokea huzuni yake sambamba na maumivu yao. Hadi asubuhi kuna kucha, waliofanikiwa kuiona siku hiyo mpya ni wawili tu, yani Moses pamoja na Asimwe. Wale wenzao wote pia walikuwa wamesharudisha namba karibia kuna kucha. Walikuja kutolewa chumbani humo saa 4 za asubuhi. Walipelekwa bafuni na kisha kusafishwa, na kisha walivishwa nguo nzuri na kukokotwa mpaka kwenye gari ambayo ilikuwa imewaleta. Hawakupewa chochote zaidi ya visa, tiketi ya ndege pamoja na pasipoti zao tu ambazo hizi walikuwa wamezikabidhi. Waliondoshwa mahali pale na gari hilo tayari kwa kupelekwa airport kwa ajili ya kurejeshwa nyumbani mwao. Nyuso za wawili hawa zilikuwa zimejaa huzuni na simanzi. Walifikiria namna ambavyo walikuwa wamefika katika nchi hiyo wakiwa na furaha, lakini kukumbuka huku haikuwasaidia lolote. Huzuni bado zilikuwa zinaendelea tu kuwatawala. Walipofika airport waliambiwa kwamba ni lazima watembee vizuri kujionyesha kwamba hawakuwa na tatizo lolote, maana vinginevyo wasingeruhusiwa kabisa kuvuka hapo uwanja wa ndege. Walifanya hivyo na kisha kufanikiwa kuzama ndani ya pipa. Mara baada ya masaa machache pipa hilo lilinyanyuka. Haikuwa ni kama ambavyo walikuwa wamefika. Maumivu na mateso ya miili yao ndivyo ambavyo vilikuwa ni zawadi yao ya kudumu katika safari hiyo. Safari ilikuwa ni ngumu kweli kweli kwa Asimwe pamoja na Moses. Mpaka wanatua katika ardhi ya Tanzania walikuwa hoi na hawakuweza kabisa hata kusogeza miguu yao. Hata wenzao waliposhuka ndani ya ndege pia wao walibaki ndani humo wasiweze kabisa hata kujisaidia kwa kusogeza miguu yao. Mara baada ya wahudumu wa ndege hiyo sasa kuona waliwaita watu wa huduma ya kwanza, waliwachukua na kisha kuwapeleka katika kituo cha afya cha uwanja huo wa ndege kwa ajili ya huduma ya kwanza. Nilifanikiwa kuona walikuwa nakimbizwa katika kituo hicho. Ndio sasa ilikuwa ni sababu ya mimi kuwafikishia kisa hiki wanasimulizi. Nilipata shauku ya kujua kilichowapata mara baada ya kuwashuhudia wakishuka ndani ya ndege, na tena walikuwa katika hali kama hiyo. Kama mnijuavyo, huwa sitaki kabisa kupitwa na mambo. Kwa nilijipenyeza na kisha kufanikiwa kuingia ndani ya kituo hicho cha afya. Ilikuwa na mara baada ya rafiki yangu ambaye ni mhudumu wa kituo hicho kunipatia connection. Mjini connection bwana. Japo watu hao sijawahi kabisa kuwaona kabla, lakini kwa namna ambavyo niliwaona tu nilitambua kabisa mateso makali walioyapitia huko walikotoka.
Kwa hakika kabla hujafa hujaumbika. Mwanadada Asimwe aliyekuwa na muonekano wa kupendeza kweli kweli alikuwa hoi kitandani akiwa anaugulia tu mara baada ya kupata huduma ya kwanza. Halikadhalika kwa upande wa Moses pia ilikuwa ni vile vile. Shauku ya kutaka kujua ni kitu gani ambacho kimewapelekea kuwa hivyo ndiyo iliyosababisha hadithi hii wafikia hapa Simulizi Mix. Nilibahatika kuhadithiwa kidogo hiki ambacho nilichohadithia nyinyi kutoka kwa Moses muda mfupi kabla ya kukata roho, japo mpaka naondoka pale pia Asimwe ambaye naye alinihadithia yote niliyohadithia nilimwacha hai, lakini alikuwa akipumua kwa tabu kweli kweli. Cha ajabu ni kwamba siku ya pili nilivyoenda hospitali hapo kumuulizia, niliambia kwamba alikuwa amepelekwa Muhimbili, lakini pia nilipofika Muhimbili nilihangaika sana na manesi wodi zote mara baada ya kumuulizia mapokezi, lakini hakukuonyesha kabisa kwamba yuko pale. Niliumia sana, lakini sikuwa na namna nyingine, nikaachana naye na kuamua sasa kuendelea na mambo yangu. Kuna ujumbe mzito sana na ukumbuka aliniachia muda mchache kabla ya kuachana na Asimwe. Ujumbe ambao aliniambia niwaambie vijana wa jinsia zote, hakuna pesa za bure bila kuzifanyia kazi. Vijana tufanye kazi za halali. Basi na mimi nauchukua ujumbe huo na kuachia hapa Wanasimulizi Mix kwamba vijana tufanye kazi, hakuna pesa za bure za kupata bila kufanya kazi. Moses tayari ameshazikwa katika makaburi ya Kisutu. Asimwe sifahamu kabisa kama yupo hai ama ameshafariki pia. Nitaendelea kufuatilia na lolote litakalojiri basi sitoacha kuja kuwajuza. Hakika ni pigo zito sana kwa watu waliokuwa tegemezi kwa binadamu hawa. Wote waliofariki nchini Marekani sikujua kabisa kitu gani tena ambacho kiliwatokea. Maana Asimwe na Moses walionipatia histori wenyewe waliondoka na kuziacha maiti zao mle mle katika kile chumba. Sijajua kabisa kama walizikwa ama walifanywa kwa chakula cha samaki baharini. Familia ya Simulizi Mix inawapatia pole wafiwa wote na Mungu azilaze mahali pema peponi roho za marehemu hawa. Bwana ametoa na Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe. Na huu ndio mwisho wa simulizi hii fupi inayomhusu bidada Asimwe pamoja na kijana Moses. Vijana tufanye kazi.